Shukran sana Mimo kwa taarifa hiyo. Kwingineko, familia moja katika mtaa wa Kisii eneo la Makongeni mjini Thika imewachwa bila makao baada ya kundi linalodaiwa kukodiwa kubomoa nyumba yao. Ubomoaji huo unaotokana na mzozo wa umiliki wa kipande cha ardhi ulitendwa na vijana waliojihami kwa silaha hatari, hivyo kuwaacha wanafamilia hiyo bila namna ila kusalimu amri na kubaki bila makao. Walifanya hivyo bila amri yoyote kutoka mahakamani.
Ĩĩ, tũrendio gũkũ kũmomori rĩ nĩwagĩrĩirwo wa mbere banga rĩu ona Ibrahim rĩ.
Nilikutwa na watu saa 5 ya usiku, kamvua ilinyesha nyesha hivi tu, wakaingia wakaanzia kupiga madirisha, wakivujavuja vioo na wakivuja milango. Nikapiga duru. Sasa wakati nilipiga duru ndio wakabomoa ile dirisha nikiwa pande hii. Wakati niliona ile dirisha imebomolewa, nikarukia kwa hiyo dirisha nikatoroka kama napiga duru. Nao wakanifuata tu, lakini hawakunishika. Tulikuwa na watoto wangu, nao watoto wakatoka hivyo tu, tukatoroka tukaenda.
Nikachukua loan ya 200,000. Wakati nimejenga nyumba imefika lento, siku moja niliamka nikapata nyumba hakuna. Na tungeomba serikali iweze kutusaidia ndiposa tujue hizi mashamba ni za nani, kwa maana kuna